Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yeah, mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayako sawia, mambo yatakwenda sawa tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa leo hii nakuletea update ambapo hii hapa inahusiana na msanii ambaye yupo katika lebo ya WCB kwa hivi sasa, mmoja kati ya wasanii ambao walimeingia katika lebo hiyo chini ya Diamond Platnumz kwa muda mrefu sasa hivi. Hapa tunazungumzia msanii anayekwenda kwa jina la Rayvanny ama Vanny Boy. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba tangu kuondoka kwa msanii wa muziki Rajab Abdul almaarufu kama Harmonize kwenye lebo hiyo ya Wasafi Classic Baby yani WCB, kuna harakati za ndani zinazofanywa kwa ajili ya kumpaisha memba mwingine ambaye ili aweze tu kuziba lile pengo la Konde Boy pale WCB. Sasa memba huyo si mwingine bali ni Raymond Mwakyusa, yani hapa tunamzungumzia Rayvanny ama Vanny Boy. Sasa habari za chini ya kapeti zinaeleza kuwa mwaka huu 2019 huenda ukamalizika kwa mafanikio makubwa sana kwa msanii huyo Rayvanny kutokana na fujo ambazo zinafanyika kwa sasa hivi za kumsaidia, za make sure, yani kuhakikisha kwamba msanii huyo Rayvanny anazidi kuchana ile mipaka, yani anafanya ngoma zaidi kimataifa, yani wanamtambulisha sasa Rayvanny kimataifa kama vile ilivyokuwa kwa Harmonize ambaye ameshafanya ngoma nyingi sana na wasanii wengi mno nje ya Afrika. Sasa hivi nafasi ile anaichukua Rayvanny. Kwa hiyo Rayvanny sasa hivi ni kwamba kwa chini chini ya kapeti, yani zile details ambazo exclusive ni kwamba Rayvanny sasa hivi anatakiwa kufanya kazi nyingi sana za nje ya Tanzania na nje ya bara la Afrika kwa ajili ya kumtangaza yeye international zaidi kama ilivyokuwa kwa Harmonize ambaye kwa sasa hivi amejitoa katika kundi hilo la WCB. Sasa ni kwamba mpaka sasa hivi msanii huyo Rayvanny ameshafanya kolabo na wanamuziki wakubwa sana duniani kama vile Pitbull, pia vile vile Jason Derulo na Nora Fatehi. Nadhani kama katika hizi nyendo za Rayvanny kufanya ngoma kimataifa, nadhani bila shaka utakuwa umeshaicheki Pepeta. Pepeta ni moja kati ya bonge moja la international hit song ambao Rayvanny amefanya na mwanadada, na vile vile imekuwa na mafanikio makubwa sana na imepokelewa na watu wengi sana, imepokelewa vizuri kwa upande wa international level. So hizo ndio plani mpya zilizopo pale WCB. Sasa habari nyingine nzito ni kwamba kwa sasa hivi Rayvanny yupo kwenye maandalizi ya kolabo na mwanamuziki ambaye ameshawahi kufanya kazi chini ya lebo ya Roc Nation, lebo kubwa sana duniani. Yani nikizungumzia lebo kubwa, basi Roc Nation ni moja kati ya lebo kubwa sana duniani katika game la muziki, ambapo hii hapo lebo ya Roc Nation ipo chini ya usimamizi wa moja kati ya marapa wakubwa wenye heshima zaidi duniani kutoka pande zile za Marekani. Hapo tunamzungumzia jamaa anayekwenda kwa jina la Jay-Z, bwana, kama au kwa jina halisi kabisa anafahamika kwa jina la Sean Carter. Sasa kupitia lebo hiyo ya Roc Nation ni kwamba Rayvanny anatarajiwa kufanya kazi na mmoja kati ya wasanii ambao walikuwepo katika lebo hiyo anayefahamika kwa jina la Philly Freeway. Msanii huyo Philly Freeway, hayo yote ametoka huyo msanii Philly Freeway alikuwepo katika lebo ya Roc Nation ya Jay-Z, na kwa mujibu wa producer maarufu wa Bongo Flava ni kwamba producer huyo anayefahamika kwa jina la Esto Kizi, Rayvanny na jamaa huyo tayari wameshaingia studio nchini Marekani na mwanamuziki mwingine anayefanya vizuri pande za Netherlands anaitwa Frina. Sasa gazeti moja kati ya magazeti kutoka nchini Tanzania ni kwamba limemtafuta Rayvanny ambapo aliliambia gazeti hilo kuwa yupo nchini Marekani, hivyo basi atajitahidi, anafanya jitihada za kumpata bado zinaendelea. Kwa hiyo kitu kilichotokea ni kwamba Rayvanny ndo hivyo anazidi kutafutiwa kolabo zaidi za nje ya Afrika na nje ya Tanzania kwa ujumla, kwa ajili ya kumtangaza kimataifa. Ni kwamba hivi karibuni kuliibuka tetesi nyingi sana baada ya Harmonize kutoka lebo hiyo ya Wasafi, ambapo watu wa karibu walidai kuwa Rayvanny ndiye anaandaliwa kwa ajili ya kuchukua mikoba ya jamaa huyo, yani Harmonize ambaye ameanzisha lebo yake inayofahamika kwa jina la Konde Gang. So all the best, yote hayo Bila kujali ushabiki wala nini, ni kwamba yote hayo yanasababisha na kusaidia zaidi mziki wa Bongo Flava kwenda mbali zaidi. So it's all good, vyote hivyo ni vitu vizuri, yote ni mambo ya heri. Ukiwa kama mdau wa mziki, basi dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa ajili ya update nyingine kibao kama hizi. Bonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele. Bwana, hii ni East Drama, I'm your boy Mkabiloni Wizi and now I'm out.